God is good. And all the time, Gedish and God is good. And all the time. Uguo murauga niguo. Niguo. Uguo murauga niguo. Na mimi kwanza tanikubalisha kidogo nikoroge koroge kidogo kabla tuongee hiyo ingine. Mimi Maina Kamanda nimefurahi sana vile tumekaribishwa na tutarudi hapa. Naona hapa kuna hitaji kazi, naona mko na project. Mkifanya vile tunawaambia, Imran atatuleta hapa tufanye harambee. Sawa sawa. Na sisi tunapenda kazi ya Bwana. Lakini leo mwitikire twarie ndagĩka ithano na andũ aitũ. Ithano nĩguo na Maina ũreke njarie na andũ aya ndĩmũtware history itũ ya kuma 2002. 2002 rĩrĩa twanyitanire nĩ twahotire kũhũra ambao sio wa Nairobi, watuachie siasa na mambo ya Nairobi. And Kibra will not be pahali ya kupiganisha watu ya handshake. Tungetaka kuwaambia tafadhali, mtuachie siasa ya Nairobi na muachie watu wa Kibra wachague kiongozi wao without any interference from outsiders. Kwa hivyo mimi watu wa Kibra, mimi ningewauliza mchague kiongozi wenu. Kuna watu wengine wamezoea imposing leadership on others, imposing outsiders on others. Na tuna example mzuri sana ya Kiambu. We know who took who to Kiambu, and we know why the people of Kiambu are suffering, because somebody imposed a leader in Kiambu County. We want to tell them, please keep out of Kibra. Na tunajua 2017 mimi na kamanda tulitupwa nje. Na mkaona pia Erachi alitupwa nje. Na ule alitupa sisi nje, mnaona ile mess iko Nairobi County sasa. Mpaka Erachi haiko kwa ofisi. Na hawa watu hawa ndio sasa wanajaribu kuleta watu wengine Kibra. They are trying to bring foreigners to Kibra, imposing leaders from outside in Kibra. We want to tell them, sisi watu wa handshake, team handshake tumejipanga. Sisi watu wa handshake tuna mpango na tunajua tunaenda wapi. Na 2022 tutakuwa pamoja. Na sisi hawa hata uongozi watakuwa wanaionea kwa view sasa. Tunataka kuwaambia sisi tumejipanga, we know where we are going under the leadership of Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi sina mengi, ningetaka tu kuambia watu ya Kibra, especially andũ arĩa maragia rwario rũrũ rwitũ, no mũhaka na inyuĩ mũmenyage body language ya mũnene, mumenyage siasa na mukamenya munene ũrĩa arenda ona atekwaria. Munene atekwaria ithe mũtiũĩ ũrĩa Uhuru aragia, nĩ mũiguĩte mũgambo wake, lakini mkiona Maina na mimi mnajua rais anasema nini. Especially Dennis Waweru, ukimwona akisema Imra tosha, hiyo ni sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo sisi tunataka kuwauliza watu wa Kibra, mkiitiwa pesa mkule, kwa sababu hiyo ni pesa yenu. Hata msimwambie asanti, kwa sababu ni pesa yenu. Mkipata 5,000 mkule, mkipata 10 mkule, lakini tarehe ya uchaguzi mjue ni secret ballot. Atakuwa hapo ukipiga kura, si utakuwa umekula hiyo kitu? Wewe kula hiyo pesa, lakini mjue uongozi yule tunataka ni ile itaendeleza ile kazi mzuri ambaye Okoth alikuwa anafanya, na yule ambaye ataenda na hiyo kazi ni Imran. Na mimi hata nitakuonyesha pahali tulikuwa natafuta huko mabarabara nini nini huko ndani ndio tuweze kutengeneza Kibra.
Kwa hivyo mutikagĩe na nganja, mukuona niĩ ndĩ haha mumenye Uhuru mwena ũrĩa arĩ na thirikari, na nĩ mũĩ mũgambo wa Uhuru, na mũtikahenio nĩ mũndũ, na ithuĩ Nairobi tũtikahũrithanio rĩngĩ ever. Tũrenda kuga atĩ Imran will be our candidate of handshake in Kibra, and that is final. And na tutaenda kila mahali, tutaambia watu wetu kila pahali kwamba huyo kijana ndiye anaweza fanya kazi, na hao wengine wachana na hawa. Okorwo mundu ucio serious muno ri na kiama ri, kama yeye ako serious sana na chama ya Jubilee, and I want to say it here today, if he is very serious about Jubilee Party, why is it that his own member of parliament in his constituency is independent candidate? Kwanza atutetee hiyo, achane na Kibera. Asante sana na Mungu awabariki.